Neno kwa njia ya kutamkia baraka alafu aendelee. Tamka tu jambo juu ya watu hawa, umekuwa nao tangu asubuhi. Najua ukimaliza ibada wanaweza wengi wakawa wameshaondoka. Tamka kitu alafu aendelee.
Haleluya! Hebu rudia neno nililokuomba utamke. Sema, kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu? Amefufuka. Lile jiwe limevingirishwa, limevingirishwa. Oh, haleluya!
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Ni jioni njema ambayo tunakwenda kuhitimisha. Ninaomba mtegee masikio kwa dakika chache. Ninajua kwamba kufikia masaa haya watu wamechoka, lakini sasa karibu tunamaliza. Ujumbe wangu, ujumbe wa jioni hii, fanya maamuzi magumu ili muone Yesu. Fanya maamuzi magumu ili umuone Yesu. Tunajua kwamba dunia haina amani, ulimwengu hauna amani, lakini leo fanya maamuzi magumu ili umuone Yesu. Na Yesu amefufuka, mfalme wa wafalme amefufuka. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ninayo maandiko machache ambayo nahitaji niwashirikishe ili tuweze kuyasoma. Naomba msomaji mzuri mzuri alisomee kitabu cha Mathayo 27, Mathayo 27, Mathayo 27. Hebu nenda 28 mstari wa pili. Tuiache hiyo Mathayo 27. 28 mstari wa pili. 28 mstari wa pili hadi mstari wa 4. Ya, iwepo maiki ziko hapa. Hapa kila kitu ni kujisevia. Ya. Twende kazi.
Mathayo 28 mstari wa pili.
Ya.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Yes, twende.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe,
akaja akaliviringisha lile jiwe,
akalikalia.
akalikalia. Aha.
Na Sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
na mavazi yake meupe kama theluji. Aha.
Na kwa kumwogopa
Na kwa kumwogopa
wale walinzi walitetemeka,
wale walinzi wakatetemeka,
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu.
Asante sana. Simama kwanza hapo. Simama hapo. Unaweza kukaa.
Biblia imesema kwamba na tazama, palikuwa na tetemeko, tetemeko likatetemesha. Tumezoea kuona matetemeko, lakini hili tetemeko lilikuwa halijawahi tokea, likatetemesha. Malaika wa Bwana akashuka akaliviringisha lile jiwe.
Usiniulize swali kwamba lile jiwe lilikuwa na tani ngapi. Hilo usiniulize. Sijatafiti. Haleluya.
Akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Wale walinzi walipomuona wakawa kama wafu, wakazimia au wakazimika. Wale maaskari ambao walichukuliwa kwamba hawalinde hili kaburi, walilinde kwamba yawezekana watakuja kumuiba. Nani ataiba mfu?
Tangu lini mtu aliyekufa wanamuiba? Alafu watamsimamisha?
Wakawa kama mfu. Mfu maana yake aliyekufa, wamezimika kwa kumwogopa malaika. Akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Fanya maamuzi magumu ili muone Yesu. Fanya maamuzi magumu ili muone Mungu. Yesu alifanya maamuzi magumu ya kujitoa pale msalabani ili watu waweze kukombolewa, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Na leo tunashangilia Yesu amefufuka ndani yetu, katika ulimwengu wa roho ndani yetu tunajisikia amani, tunajisikia furaha. Wakati dunia inaomboleza, wakati dunia kuna kilio, sisi tunasema kwamba ushindi umepatikana pale msalabani. Sema amen.
Amen.
Ya, kwangu kuna kijana ambaye akili zake haziko vizuri. Yule kijana siku moja kaona kaja, lakini yani amepungukiwa kidogo tu. Akaja akasema, mchungaji. Nikamuuliza, mbona unahema? Kwa nini? Akasema kwamba kuna mdudu anakula watu. Kuna mdudu wametangaza anakula watu. Kuna mdudu anakula watu. Kuna mdudu kwa hiyo kuna mdudu, ukae unajua kuna mdudu. Sasa
Ufahamu wangu ulihama ukanipeleka kwenye kitabu cha Ufunuo, pale ambapo neno linasema kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa, malaika ataenda kufungua shimo la kuzimu, kutatokea wadudu ambao wapo kama panzi, lakini kama nge, lakini wana nywele kama za mwanamke. Hao nao wataamuliwa kwenda kuwang'ata wanadamu ambao wameachwa. Sasa kama watu wanaogopa, kama huyo anaogopa ugonjwa, maana yake huyo mdudu watakapofunguliwa wanadamu patakuwa na kilio, kilio kikubwa, kwa sababu watakuwa wanamuona. Tena Biblia inasema kwamba sumu yake ni kama sumu ya nge, naye huyo ataamuliwa kung'ata watu. Huyo atakuwa anatembea mtaa kwa mtaa, na sio mmoja, maana ni wengi.
Yule kijana Neema, nikamwambia ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao umetokea huko, ni ugonjwa, usikufadhaishe, ni ugonjwa. Lakini sisi tunaomba, sisi tumepewa mamlaka, tunaomba. Watumishi wa Mungu wanaomba, Watumishi wa Mungu wanaomba, yule kijana akawa na amani. Fanya maamuzi magumu ili muone Yesu. Malaika akashuka akaliviringisha jiwe akalikalia. Leo amini kwamba matatizo uliyo nayo tayari Bwana Yesu ameshinda pale msalabani, amefufuka yu hai. Ya. Na hapa hapo nenda kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 24, alafu ukisoma hapo utaruka, tutamalizia hapa Danieli sura ya 3 mstari wa 16. Tutamalizia hapo. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 24, alafu Danieli 3:16. Tutakuwa tumemaliza hapo. Naomba unisomee
Yohana, Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 24.
mstari wa 24. Ya.
Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha,
Ya. Aha. Ya. Tuendelee.
hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana.
Mhm.
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Eh. Mm. Ya. Ya. Mm. Eh. Aha. Endelea.
Basi baada ya siku 8
Eh.
wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao.
Ya.
Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
Eh. Eh. Mm. Ya.
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
Aha. Amen. Soma Danieli 3:16. Tumalizie hapo. Danieli 3:16. Danieli 3:16. Amena.
Danieli 3 mstari wa 16.
Yeah.
3:16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu
Aha. Eh. Eh. Aha. Mm.
katika neno hili.
Eh.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Aha. Mm. Amen.
Naye
Amen. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa ajili ya msomaji. Sikiliza. Biblia imesema kwamba huyu Tomaso ni mwanafunzi wa Yesu. Huyu Tomaso alifanya maamuzi magumu. Kusikia kwa wenzake akakataa. Akasema mimi sisadiki. Mimi sikubali. Mimi mwenyewe mpaka nipeleke mikono niweke kwenye kovu ndipo nitakapoamini. Kwa sababu Yesu amewatokea yeye hayupo. Akasababisha imgharimu Yesu ili huyu aamini. Akafanya maamuzi magumu ili amuone na yeye. Yesu baada ya siku 8 akarudi tena, milango ilikuwa imefungwa, wamejifungia. Akasema amani iwe Ufanye maamuzi magumu. Waimbaji lazima mfanye maamuzi magumu ili Bwana aweze kuonekana kwenye huduma yenu. Lazima ufanye maamuzi magumu. Shadraka na Meshaki wakamwambia kwamba tunaamini yupo Mungu aweza kutuokoa na tanuru hili. Tunamwamini Mungu. Sisi tunamwamini Mungu. Watu watatu wanamwamini Mungu, wanafanya maamuzi magumu kwamba wao wanamwamini Mungu ili Mungu aweze kuonekana, ili Mungu aweze kujidhihirisha, ili Mungu aweze kuabudiwa. Lazima tufanye maamuzi magumu ili Mungu aweze kutukuzwa. Wakati dunia inaomboleza, wakati dunia haina amani, amani inapatikana kwa Bwana Yesu. Sema amina. Amani inapatikana kwa watu ambao wanamtukuza Mungu katika roho na kweli. Sema amina. Lazima ufanye maamuzi magumu ili Mungu aweze kuonekana ndani ya maisha yako. Lazima ufanye maamuzi magumu ili Mungu aweze kufanya operation ndani ya mwili wako. Lazima ufanye maamuzi magumu. Lazima ujikane, lazima utamke, na kanuni ya imani ni kutamka. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi magumu ili muone Mungu. Lazima ufanye maamuzi magumu. Jioni ya leo lazima ufanye maamuzi magumu. Lazima acha uzembe, acha kuzubaa. Dunia imefungua kinywa, dunia inatafuna, kuzimu kunafungua kinywa. Wakati kuzimu kunafunika, lazima kuone wewe umesimama. Lazima wewe ni mshindi ndani ya washindi kwa jina la Yesu. Amen. Lazima ufanye maamuzi magumu ili umuone Mungu. Hawa vijana wamefanya maamuzi magumu ili Mungu aweze kutukuzwa. Ukiendelea kusoma utaona kwamba tayari wao walikubali kama ni kufa wafe, itakavyokuwa ndo hivyo. Baadaye Mungu akatukuzwa, Mungu akatukuzwa, Mungu akainuliwa. Ndio maana leo tunashangilia baada ya Yesu kufanya maamuzi magumu juu yetu, kujitoa pale msalabani, kujitoa pale msalabani, kubeba ule msalaba ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa haiwezi kupimika. Kazi aliyoifanya pale hakuna mwanadamu ambaye anaweza kalipa. Pale msalabani damu iliyomwagika hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulipa. Wewe fanya uzembe, lakini ujue kwamba damu iliyomwagika pale msalabani wala huwezi kulipa. Haleluya, watu wa Mungu. Jioni ya leo fanya maamuzi magumu ili muone Mungu. Fanya maamuzi magumu ili muone Mungu. Ndani ya familia, ndani ya familia, wakati familia hazielewani, wakati familia kuna matatizo, wakati baba na mama kuna matatizo, fanya maamuzi magumu. Hebu mwite Yesu ili aweze kuonekana. Yeye ambaye ameshinda kifo na mauti aweze kusimama ndani ya familia, aweze kusimama ndani ya Tanzania. Ili tumwite Mungu aweze kusimama ndani ya Tanzania, aweze kusimama yeye ambaye ameshinda kifo na mauti. Sema amina. Fanya maamuzi magumu ili muone Mungu. Mama, fanya maamuzi magumu ili muone Mungu. Kuna wengine yawezekana wanasumbuliwa na waume zao. Kuna wengine yawezekana wana shida mbalimbali. Inakupasa ufanye maamuzi magumu ili muone Mungu. Kuna wengine yawezekana siku za nyuma wamekata tamaa, hata imani yenyewe imewapungukia. Ndio maana Yesu anasema kwamba je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani ingaliko? Au atakuta watu wameshakuwa maswaiba? Sisi nikiongea Kiswahili hicho si kinaeleweka sijui. Kiswahili cha huko. Maana yake watu wameshaacha imani, lakini bado watu wafanye maamuzi magumu ili waweze kumuona Mungu. Wafanye maamuzi magumu ili waweze kumtukuza Mungu, ili Mungu aweze kuonekana ndani ya maisha yako. Lazima ufanye maamuzi magumu. Ndio maana Yesu akasema kwamba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, bali wewe utakavyo. Si ndio? Ule msalaba ulikuwa ni mgumu, ile kazi ilikuwa Fanya maamuzi magumu ili muone Mungu. Jioni ya leo, fanya maamuzi magumu ili muone Mungu.
Wastahili,
Wakati tunaimba wimbo huu, yawezekana uliacha imani.
wastahili,
Leo jipatanishe, Yesu aweze kufufuka ndani yako. Yawezekana uliacha imani, au yawezekana kuna mtu ambaye hajamwamini Yesu, ili aweze kumpokea Yesu.
Wastahili, Bwana, wastahili.
Malaika akashuka, akaliviringisha jiwe, akalikalia.
Ulikufa msalabani, Yesu.
Nimesema kwamba acha kufikiria yaliyopita, yaliyopita ni makaburi. Tazamia mambo mapya. Yawezekana leo tumekutana, hatutakutana tena. Yawezekana tumekutana, hatutakutana tena. Jipatanishe, fanya upya, fanya upya,
Bwana Yesu,
fanya maisha yako kuwa mapya, fanya maamuzi magumu ili muone Mungu.
niokoe, wastahili, Bwana, wastahili.
Tomaso akasema kwamba mimi siamini nisipopeleka kidole changu. Ikamgharimu Yesu arudi tena, akafanya maamuzi magumu ili Yesu aweze kurudi tena ili asadiki. Wale vijana wakasema itakavyokuwa ndio hivyo, hatuna haja ya kujibu wewe mfalme. Mungu tunayemwamini aweza kutuponya. Mungu tunayemwamini, Yesu tunayemwamini, leo amefufuka, leo amefufuka. Tunamwamini aweza kutuponya. Watanzania wa PMC tunamwamini aweza kutuponya, tunamwamini aweza kutuponya, tunamwamini aweza kuponya taifa, tunamwamini aweza kuliponya kanisa, tunamwamini aweza kuliponya, aweza kuponya nyumba ambazo zimekwenda kusambaratika, watu ambao hawana amani, aweza kuwaponya, maana amekuwa mshindi leo, maana amekuwa mshindi leo, maana amekuwa mshindi leo. Oh. Kweli Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya wewe na mimi. Acha mizaha, acha utani. Yesu hana utani, alimwaga damu yake ya thamani. Acha mizaha, acha utani. Yesu alimwaga damu yake ya thamani. Yo, nimesema kama unataka kujipatanisha, karibu. Kama unataka kuanza upya, upo, karibu. Na kama haupo, basi tutakwenda kumwambia Mungu kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kutuponya na kagonjwa ka korona, kuliponya taifa lake. Yupo Mungu. Wale vijana watatu wakasimama wakasema kwamba yupo Mungu, yupo Mungu aweza kutuponya na moto, aweza kutuponya na moto. Na kweli wale vijana wakasimama wakaingia wakawatupia, na wale maaskari ambao waliwatupia na wao walikufa kwa ajili ya moto, wakafa. Lakini wao wakasimama ndani ya moto, walikuwa watatu, wakawa wanne. Mungu akatuma malaika, malaika ambaye aliviringisha jiwe, wale walinzi wakawa kama wafu, Ya watu wote walioko duniani. Oh, tumuite Mungu, tumuite Mungu. Leo tunahitimisha leo, jioni ya leo tunahitimisha.